Mpenzi mtazamaji, leo hii tumemwona rais ambapo amekuwa si kawaida yake, amekuwa ni mtu ametulia sana. Leo hii hakuna matusi, hakuna kuambia watu nyinyi wajinga, hamna ajenda, kwa sababu kile kilifanyika kule Ol Kalou ni dhahiri kwamba mambo si mazuri kule ground. Leo hii amekuwa kule State House na watu wa Busia na alikuwa anaongea naye mambo ya kupanga siasa, lakini inaonekana kwamba ground imeteleza kabisa. Mount Kenya imeenda, Wakisii wameenda, Kipsigis pia wanamwacha, Wakamba wameenda, na watu wengi bado wanazidi kuenda kutoka kwenye ile camp yake. Leo hii tunaye Bishop Israel atuambie labda huu ndio mwisho wake William Samoei Ruto, na labda afanye nini, labda aweze kuweka ule matumaini ama watu wamwamini tena, itawezekana. Karibu sana Bishop.
Asante sana. Nawakaribisha katika jina la Yesu na wewe unanitazama kutoka popote. Nimesema kwamba mimi huwa nazungumzia mambo spiritually vile nchi inavyoendelea. Tangia zamani nimekuwa tu nikizungumza hivyo spiritually vile Mungu anavyo niongelesha kuhusu nchi ya Kenya. Na nimekuwa nikitoa tu ushauri wangu. Kuna wengine wanasema, "Pastor, umegeuka umekuwa mwanasiasa." Mbona namwambia kwamba mimi hakuna wakati nakuja kuwa mwanasiasa, lakini mimi lazima nizungumze kile Mungu ameweka ndani yangu. Natoa ushauri katika nchi ya Kenya. Hata wakati wa kulikuwepo wakati ule wa kina Nabii Elia walikuwa wanatoa na nini ushauri kwa viongozi waliokuwa mahali pale. Hata wakati ambapo Elia anamwambia Ahabu, "Ingia katika nyumba yako, kuna mvua inakuja," na hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na wakati huu pia Mungu pia amenipa yale macho ya roho ya kuangalia na kujua nini kinachoendelea katika nchi ya Kenya na nini kinachokuja kutokea, ili niweze kutahadharisha watu wa Kenya wasiseme ya kwamba nao haya mambo hatukujua, sababu kawaida Mungu hawezi ruhusu mambo yaharibike kabla hajanena na manabii wake. Na nitawaambia kinachoendelea sasa katika nchi hii ya Kenya. Tunapoangalia sasa mtazamo wa rais katika Mount Kenya, nafikiri sasa umeanza kuyoyoma, kwa sababu kuna Waswahili wanasema kwamba wakati wa nyani kufa ni wakati miti yote inapoteleza. Na tunaweza ona sasa katika sehemu ya Mount Kenya mlima sasa umeteleza, mlima sasa umeteleza, mlima si wa kupanda tena, ni wa kuteleza. Mlima unahitaji wenyewe wale ambao ni mountain climbers. Mountain climbers wawachiwe mlima wao sasa, wenyewe waamue vile ambavyo watakaofanya. Lakini tunapoangalia sasa nao mlima umeteleza, hakuna cha kupanda mlima. Hivi sasa tunapoangalia rais wa Kenya hii alikuwa amepatiwa nchi na Mungu, na hatuwezi kusema kwamba hakuchaguliwa na Mungu, lakini Mungu alikuwa amempa hii nchi hii na akampa uongozi wa nchi hii, lakini alipoingia mahali pale, nafikiri kwamba alifanya vile Sauli alivyofanya, kwa sababu jambo la kwanza alipoingia pale, badala ya kutembea na Mungu, yeye alimweka Mungu chini na akaruhusu madhabahu ambao ni ya shetani katika nchi hii, kwa sababu unapoangalia kwa watawala wote, mambo ambayo rais aliruhusu, hakuna yule yeyote angeweza kuruhusu, lakini maovu yote aliruhusu katika nchi ya Kenya. Na hapo ndipo nafikiri kwamba neema ya Mungu ilipomuondokea, na nafikiri anaangalia mambo vile yalivyo yanavyoendelea nchi ya Kenya, na nafikiri kwa sasa rais ameangalia vizuri na akaona kwamba uongozi huu wa nchi ya Kenya hii unahitaji lazima aweke Mungu mbele. Wakati unapoweka Mungu kando, basi kila kitu kinakuwa kando. Na hivyo tu alipoweka Mungu kando, kila kitu katika nchi ya Kenya hakijamwendea mzuri. Unajua nao nimeona kwamba akisema kwamba wameolewa, ameongea kwa upole sana. Anasema kila mtu anategemea na rekodi yake ya kazi aliyofanya. Na mimi pia nasema hivyo, ameongea vizuri kwa sababu jambo la kwanza, Kenya hii watu hawatafuata zile pesa ambazo utawapatia. Kuna watu watatumia billions of pesa lakini wataanguka, kwa sababu nao Wakenya wamefunguka macho sasa. Wakenya watakula pesa zako, lakini lazima waangalie utendakazi wako, lazima waangalie tangu walipokuchagua ni nini umewafanyia. Na tumeangalia wanasiasa wengi tangia tu walipochaguliwa katika nchi ya Kenya, walienda kwa bunge kulala tu usingizi, hakuna kitu ambacho wanakifanya. Na unapoangalia sasa katika sehemu ya Western Province, Sehemu ya Western Province unakuta sasa kwa sasa imebaki nyuma sana, kwa sababu wale viongozi badala waungane pamoja, waruhusu maendeleo yaendelee mahali pale, wengi wao tu ni uongozi, ni tamaa tu ya uongozi ama tamaa ya utawala. Na utakuta kama mtu kama ma DVD ama mtu kama Moses Wetangula, nani mnaitwa ma DVD, Mudavadi. Mudavadi aliingia kwa uongozi akiwa kijana mdogo wa miaka 20, I think 21. Na ameingia katika serikali, na muda huo wote tunapoangalia rekodi yake ya utendakazi katika Western ni 0.0. Same thing na mtu ambaye anaitwa Wetangula, ameingia katika serikali miaka ya kitambo sana, na tunaona rekodi yake ni zero. Rekodi yake tu tunapoangalia tu utakuta labda rekodi ya goons peke yake. Kuna hii mtu mwingine anaitwa Dismas. Dismas unapoangalia hata rekodi yake sasa katika nchi ya Kenya, Didmas Barasa.
Didmus.
Didmas Barasa rekodi yake ni ya goons. Didmas rekodi yake tu ambayo watu wanaweza angalia ni ya goons na ya kuhonga watu 200, ya kupatia watu 200. Kwamba sasa hiyo ndio kitu unaweza ona kwamba atawasaidia nayo. Na pesa anazotumia ni mali ya umma, kupora mali ya umma. Na tumeangalia katika nchi ya Kenya sasa, kuna watu ambao wamekuwa wakirudisha nchi nyuma sana sana sana. Na mimi nasema hata narudia kusema kwamba kuna wakati nilisema tena shida. Ukiangalia sasa shida ya Western, shida ya Western ni shida tatu. Shida ya moja ndio nimesema, shida ya kwanza ni mtu anaitwa Atwoli, shida ya pili Mudavadi, shida ya tatu Wetangula, na shida ya nne sasa ni Dismas Barasa. Sasa hao ndio watu ambao watu wa Western mnafaa mtazame sana, muone hawa watu. Kwa hiyo miaka yote wamekuwa katika serikali, wamewasaidia nini? Na wasiwapotoshe kwa sasa. Na mimi najua kwa sasa sehemu ya Western Province mmepatiwa Musa. Na mimi nazungumzaga hivi, watu wanasema mchungaji wewe, haya mambo unayoongea unaongea unajuaje? Nina macho ya kiroho. Lakini katika Western saizi mmepatiwa Musa. Musa wenu ni mtu anaitwa Sifuna. Na mkifuata Sifuna nafikiri atawapeleka katika Kanani ya Waluhya. Najua kwamba huyo ndio Musa wenu ambao atawaongoza katika kabila ya Waluhya. Tumeangalia na tumesema katika kabila ya Wakikuyu kuna mtu anaitwa Riggy G.
Wafikiria kwamba Ruto kuna kabila yote ambayo ata replace na kura za Wakikuyu?
I don't think kwa sasa, kwa sababu unapoangalia hata mahali ambapo ametoka kwa Wakalenjin. Kwa Wakalenjin unakuta kama kabila la Wakipsigis hawana imani na yeye, na inakuwa ni jambo ambalo ni kutatanisha sana, kwa sababu jambo la kwanza mtu huanzia na maendeleo nyumbani, lakini enda sehemu za Rift Valley, enda Baringo. Baringo kuna sehemu hata haina daraja, unakuta kwamba miti ni moja, watu kuvukia daraja, na ni sehemu ambayo rais anasema ametoka kule, kabila lake liko sehemu ile, unakuta daraja ni miti mmoja, watoto watakwenda shuleni wakati mmoja, wengine hata maji inapokuja wanapelekwa na maji. So unaangalia sehemu ile ya kwanza sana ya wale watu ambao wanaitwa Kipsigis, sehemu yao maendeleo yamerudi nyuma, barabara hakuna, mvua ikinyesha hakuna vile wanaweza safirisha mali yao ama mazao yao wapeleke waweze kupeleka sokoni. So ni sehemu ambayo imebaki nyuma sana, na tunaangalia Kibaki alipoingia katika serikali, kama kuna kitu alipigania sana ni barabara ya kwenda Central Province ambayo ni Thika Road. Na hivyo ndio nasema kwamba ibada huanzie nyumbani, kanisa huanzie nyumbani. Na kama kuna kitu ambacho rais angefanya cha kwanza, nafikiri kwamba ni kuangalia sehemu ambayo ametoka, atengeneze nyumbani kwanza, ndio aende atengeneze kwingine. Lakini unaona kwamba kama alishindwa kutengeneza nyumbani, hivyo hivyo hata sehemu nyingine ya Kenya imekuwa ni shida kutengeneza. Kwa hivyo sasa wakati ambapo mlima umeondokea rais, nafikiri sidhani kama kuna watu wengine wa kureplace mlima, kwa sababu ukiangalia Wakamba tayari wanafuataka sehemu ambayo Kalonzo anaenda. Na ukiangalia sasa Wakisii hata kwa sasa ndio walikuwa wametawanyika, lakini kwa Wakisii sasa wataongea na lugha moja, hata kama kuna watu wachache kule, watu kama Simba Arati, lakini naamini kwamba wakati ambapo bunge litafungwa, Simba Arati lazima I think twice, lazima akalia afikirie mara ya pili kama atajoin opposition ama atakaa katika serikali aweze kulose. Sababu mimi naamini this round Katika sehemu zote za makabila tofauti, yule atakaye simama na UDA ataanguka asubuhi. Na unapoangalia kuna sehemu, unapoangalia kama sehemu ya Western Province, wachache, namba kubwa sana, namba kubwa sana itakuwa upinzani. Na Western ndio inakaa tu kwamba imegawanyika miaka yote, lakini kwa sasa Western ni sehemu kidogo sana itakayesimama na Rais Ruto. Na unapoangalia hata North Eastern saizi, North Eastern hata sasa saizi hata North Eastern wakisema wasimame na serikali na UDA, kura ya North Eastern hakuna wakati wa kura ya North Eastern imeshafikisha 200,000. Kura North Eastern hata ya kabila na nini na Duale alete Wasomali watu wa aina gani hawezi fika ya ku replace Kikuyu. Kwa hiyo watu ambao walimweka rais katika uongozi, they are the Kikuyus waliomweka katika uongozi. Na inapofikia sasa kwenda kupiga kura Wakikuyu hawako, lazima sasa awaze vizuri katika kile kiti cha urais. Na mimi ombi langu ni ya kwamba iwapo rais wetu ikitafika wakati huo uweze kushindwa, ni tungeliomba tu kwa amani kwamba upeane ile sword kwa amani ili nchi ya Kenya isonge mbele. Kwa hivyo nafikiri kwamba hata kile kiti kabla hujakalia, kuna watu walikuwa wamekalia kile kiti na wakawacha kwa amani. Kwa hivyo nafikiri kwamba kinapofikia 2027 atakaye kalia, atakaye pata ushindi, nafikiri itakuwa ni vizuri kwamba ile sword iweze kupeanwa kwa amani. Kuna jambo lingine.
Ruku jana tumemwona akisema kwamba wao Mount Kenya West wameanza kujigawanya, na ni kitu ambacho pia wale wengine wako Mount Kenya wote wamewaambia hawatakubali mtu yote kutumika na serikali kugawanya mlima, kwa sababu haijawahi fanyika tangu siku za Mau Mau, haijawahi fanyika. Ina maana kwamba labda Ruku anafanya hivyo kwa sababu labda serikali imemtia ile pressure, kwa sababu imeona Mount Kenya mambo si mazuri, na pia ukiangalia vile mambo yalivyo kwa sasa, Kindiki bado kukuwa kingpin wa Mount Kenya imekuwa ngumu zaidi kuaminika, Wakenya wa pale Mount Kenya pia wamwamini.
Tunapoangalia katika habari ya tunapozungumza habari ya Mount Kenya na mtu anaitwa Ruku. Ruku hana usemi wowote Mount Kenya, na Ruku nafikiri usemi wake hata huwezi fika 10% katika Central Province. Usemi wake ni mdogo sana, na Ruku anapofanya hivyo anatetea kazi yake, kwa sababu anapozungumza kinyume na serikali anajua kwamba kazi yake kumwaga unga kwake ni dakika 2, na yeye anatetea tumbo lake na familia yake. Kwa hivyo Ruku anapoongea sasa anatetea tumbo lake, anatetea kazi yake asifutwe. Lakini anachosema kwamba si kweli, kwa sababu unapoangalia Central Province watu wanaitwanga Gema. Gema wamekuwa wakiongea katika lugha yote miaka yote, umekuwa ukiongea katika lugha yote. Utakuta kwamba kuna watu wanaitwa Waembu, kuna watu hao wanaitwa Wambere hao, kuna watu wanaitwa Wakirinyaga, kuna watu nao wanaitwa Wameru, the Kikuyus, wote wamekuwa wakiongea lugha moja na hakuna siku wamegawanyika, na hata sasa hawatagawanyika. Ruku atazungumza tu kwa sababu yeye anatetea kazi yake, lakini kilichoko kwamba Gema, they always speak in one voice.
Kutokana na jana kile ambacho kimefanyika kule Ol Kalou, kuna baadhi ya watu ambao wameonekana kwa mitandao wakimwambia rais afute kazi wale ma CS wote wa Kikuyu kwa sababu hawamsaidii kitu chochote. Walienda kule lakini bado hawajadiliwa. Wanasema kwamba huenda wanafanya kazi na Riggy G lakini mchana wako na William Samoei Ruto. Afikiria pia akifanya reshuffling bado mambo haitabadilika, ni hivyo hivyo.
Nafikiri kama kuna the worst thing anaweza fanya sasa ni kufanya reshuffling, aondoe Kikuyu CS. Maana anapoondoa Kikuyu CS atakuwa anamwaga maji zaidi, kwa sababu anapoondoa Kikuyu CS nafikiri haitachukua muda mrefu kusikia kwamba Wakikuyu wote wamejiondoa kwa serikali na wameingia katika opposition. Kwa hivyo hiyo ni makosa moja kubwa sana ambayo rais anaweza kaa chini na aweze kufanya, na akifanya atafanya kwa mawazo yake yenyewe ama kwa mashauri ya watu ambao wanampotosha. Nafikiri kwa wakati huu wale walioko sasa Ni vigumu sana afanye tu kazi nao, kwa sababu ni vigumu sana mtu kusaliti watu wa nyumbani kwake. Kuna msemo unasema kwamba East and West home is always the best. Eh? East and West home is always the best. Hakuna vile mtu anaweza sema huku nyumbani kwetu watu wa nyumbani ni wabaya, huku nyumbani kwetu watu wetu ni wabaya. Hapana, kila mtu hutetea nyumbani kwake. Kwa miaka hiyo yote, kila mtu hutetea nyumbani kwao, na hata wale Wakikuyu wako kwenye serikali wako tayari kutetea nyumbani kwao, kwa sababu wanaona kwamba wakienda kinyume na nyumbani kwao pia nafasi zao za kazi nafikiri pia hawataweza kuzihimili tena.
Labda tukimalizia namba ya simu.
Nambari yangu simu kwa yule ambaye ananitazama, na kuna watu wamekuwa wakiniuliza, mchungaji, tuna deliver namna gani zile vitu ambazo kama nguo, nipigie tu simu ama unapoona namba pale, wewe piga hiyo namba na utajua jinsi ya kudeliver zile nguo ambazo tunanini katika kwa watu wa nini wa slums, ama hata kama ni unga uko nayo, tupigie tu simu na tutashukuru. Na kama kuna vile tunaweza toa donation yako pia support kwamba hiyo foundation, tutashukuru Mungu. Nambari ya simu ni 0722744672, na ni kwa sababu ya wale tu ambao wanataka mambo ya kiroho, 0722744672. Shalom, shalom.